Nataka kuweka kidogo Kisomali hapa na pale. Unajua kukuja hapa pia ni kazi. Lazima tuseme moja mawili ambaye inatuhusu sana kisiasa. Kwanza kabisa, kabla ya siasa, nataka kumwambia DCC, DCC, tuko na shida kidogo. Kuna wale wanachukua sukari gunia mbili kutoka Ifo kukuja Dadaab, wanasumbuliwa hapa na askari wetu. 2 bucks for home consumption, 3 bucks, 4 bucks. You know, Ifo is located in Dadaab, just 6 kilometers from here. I wish kama wanataka kuzuia sukari, wangezuia ile sukari inatoka kule kutoka Somalia, ambayo inaweza kuja na hata bomu, inaweza kuja na risasi, inaweza kuja na vituko zote. Lakini gunia mbili, ndugu yangu, gunia tatu ya sukari ya mtu anabebea harusi yake labda ama ya familia, hiyo ni kero moja ambayo nimeambiwa leo asubuhi, na naomba OCPD wetu na DCC na security agents, at least we are not saying they should not keep vigil, but you know, sukari mbili kutoka Ifo mpaka Dadaab, mtu wa kuuza, unajua sukari ile ya rejareja, anaweka robo robo, anaweka nusu kilo ndio ajimudu kimaisha, lakini utasikia amefungwa, amepelekwa sijui mahakamani. Inatukera sana, na tunaomba kama huyo mtu ambaye amebeba hiyo sukari kutoka Ifo, tafadhali sana asisumbuliwe sana. Ni maombi ndio napeleka kwa security agency. Ya pili ambaye nataka kuambia wananchi ni kwamba security is very paramount for us. Dadka dadweynaha ee reer Dadaab, tuko na maadui hasa siku hizi ni moja na ni Al-Shabaab. Wale wanatega bomu ya ardhi hapa barabara hii ya Dadaab kuelekea Garissa. Na nyinyi mnakumbuka vizuri sana, tumepoteza wapendwa wetu wengi, tumepoteza marafiki, familia kwa hii barabara, na si mwingine anafanya, ni adui ambaye ametoka kule Somalia, na anafanya sababu haonekani, ndio anasema. Nataka kuhimiza wananchi kuhakikisha kwamba wametoa habari na wapeleleze, watoe habari kwa serikali, hasa kwa security agency. Yeyote ambaye atakutana na mtu anataka kutatiza maisha ya mwananchi wetu hapa Dadaab na pia Kenya kwa jumla. Na ni maombi yangu, mtasikia hiyo mawaidha kwangu. Dadweynaha reer Dadaab waxaan rabaa laamaha amniga mfanye kazi naye, security agents, mupeleke habari ile ambayo inaweza saidia hii nchi isikuwe na shida ya insecurity. Ile ya tatu nilikuwa nataka kuongeza ni kwamba niko na salamu kutoka mjumbe wetu Mheshimiwa Farah Maalim. Mmepokea salamu? Mmepokea salamu? Salamu ingine imetoka mheshimiwa kutoka Labasigale, jirani yangu MCA wa Labasigale, Mohamed Sheikh Abdi. Mmepokea salamu yake? Basi hakuna mwingine alinipea salamu, ni hawa wawili, na lazima tuseme ukweli. Niko na hizo salamu mbili tu, kwa bahati mzuri ama bahati mbaya.